Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo nataka tuzungumzie kuhusiana na mikosi na visirani, nuksi katika nyumba na katika mili yetu vile vile, kwa sababu ikiathiriwa nyumba ndio wanaathirika mpaka watu wale walioko katika nyumba. Sasa mimi leo nataka nikufundishe dawa ambayo ni ya kuondosha mikosi na nuksi na hivyo visirani vilioko katika nyumba hiyo. Kwanza kabisa, ili upate kuondosha visirani kama hivi na nuksi hizi, chukua maji weka kwa ndoo. Chukua maji weka kwa ndoo, jaza katika ndoo. Alafu utafute ama uchukue chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe, baadaye utafute mti wanaita kivumbani. Kwa wale wanaojua kivumbani ni huu mti, huu ndio kivumbani. Huu ambao una tembe tembe ni kama vitu vya ajabu ajabu hivi, lakini huu ndio unaitwa kivumbani. Mti huu unaitwa kivumbani. Sasa mti huu unaung'oa na shina lake hivi, unaung'oa na shina lake. Alafu kazi ya kutumia nitakueleza. Unapopata vitu hivi vitatu, unatia nia. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu, tunaomba utuondolee nuksi zilizoko katika nyumba hii, mikosi iliyoko katika nyumba hii, visirani vilioko katika nyumba hii, na wale wenye kuishi katika nyumba hii pia vile vile waondolee nuksi hizo na visirani hivyo na mikosi kama hii ambayo imetuandama katika nyumba yetu. Basi unatia nia yako. Baada ya kutia nia sasa hiyo ushachanganya, maanake umechukua maji ukaweka kwenye ndoo, ukachukua chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni ile wanasema chumvi ya baharini, ile yenye madonge madonge ile, si hii chumvi ya nyumbani ya kupikia sima na mchele ama mboga. Ile chumvi ya baharini ile ambayo haijapitia kwenye mashine, kwenye makampuni kwenda kusagwa na kuwekwa vitu na nini kuitengeneza tena. Ile yenyewe ile ichukue ibwage ndani. Alafu uchukue huu mti sasa, ukishakutia nia anza kukoroga. Bismillahirrahmanirrahim. Anza kukoroga. Na huku unakoroga, kitu cha kwanza ama jambo la kwanza utafanya, utaanza kusoma Suratu Taghabun. Suratu Taghabun ina siri kubwa. Soma sura hiyo, Suratu Taghabun, katika maji hayo, na umechukua kivumbani kama hii, unakoroga unakoroga ndani ya ile ndoo yenye maji hayo, unakoroga unakoroga unakoroga, na huku unasoma Suratu Taghabun. Na kama wewe hutakuwa unaweza kusoma wewe na huku unakoroga, basi mwenzio atakuwa anakoroga anakoroga, na wewe huku unasoma Suratu Taghabun ukiwa karibu na hayo maji yenyewe, na huku inakorogwa, na wewe pia umeweka kichwa chako hapo karibu na maji. Ukimaliza kusoma unaipuliza, unapuliza yale maji, unapuliza. Ukimaliza kupuliza yale maji, bado unaendelea, unasoma Suratul Baqara. Suratul Baqara, mwanzo wa Suratul Baqara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim dhalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Unakomea hapo. Ukifika hapo, ukikomea hapo, unaanza huku inakorogwa, unapuliza kwanza. Unakipuliza, ukimaliza unaanza unasoma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi unazisoma 33. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Unazisoma mara 33. Ukimaliza Unaenda mwisho Suratul Baqara, mwisho wa Suratul Baqara. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana rabbana la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Ukimaliza unapuliza yale maji, unayapulizia. Ukimaliza sasa unaingia Suratul Fatiha. Alhamdu. Alhamdu ni sura ambayo inasomwa kila sehemu, kila nyanja inasomwa Suratul Fatiha. Ukiweza unaweza ukazisoma 313. Nakupa siri leo hii, 313 ina siri kubwa. Zisome 313. Mkiweza mnaweza gawanyana watu wawili. Hii alhamdu zisome mara 313. Baada ya hapo sasa mtie nia ambayo mmeitia mwanzoni, alafu mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpulize. Baada ya nia unapuliza yale maji, alafu sasa itakuwa ishakamilika dawa hiyo ya kuondosha nuksi katika nyumba, katika makazi yenu. Na hiyo dawa sasa katika matumizi yake, unachukua hiki kivumbani, si ulikuwa unakoroga nacho, unachukua hiki kivumbani sasa unarusha rusha, unachota ukirusha, unafanya kuchota na kurusha, kuchota na kurusha, unachota na kurusha, unachota na kurusha, unachota na kurusha, kila sehemu, kila sehemu, chumbani, unaingia varandani, unakwenda sebuleni, unakwenda hata pale nje wale watu hukaa pia, unakwenda unanyunyiza nyunyiza. Kama una biashara yako, chukua nenda ukanyunyize nyunyize kule kwenye biashara yako. Kama ni duka hivyo hivyo. Na kama ni shambani pia vile vile kuna visirani visirani labda, basi nenda ukanyunyize nyunyize kule shambani. Ala kuli hal, kila sehemu ambayo ni mazingira ya kwako, ya shughuli yako, ya maisha yako, basi jaribu uende ukanyunyize nyunyize biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atakwenda kuondolea. Na nyinyi wenyewe sasa mtumie kwa siku tatu. Siku ya kwanza unaweka maji kidogo, na katika kutumia unaoga yale maji, hayo maji yenyewe unayaoga. Unachukua beseni unaweka, ukichukua alafu unachukua jagi unaweka kiasi kwa jagi, kisha unyunyizia kuanzia kichwani mpaka iteremke. Hayo maji yote ukijinyunyizia wewe yanaanguka kwenye beseni, alafu mnahifadhi katika chombo kingine. Mwingine anakuja naye anafanya hivyo hivyo, mnahifadhi katika sehemu moja. Siku ya kwanza mkimaliza, mnayachukua mnakwenda kuyamwaga kwenye taka, kwenye sehemu kuna taka. Manake ule nao ni nuksi zile mnazitoa katika mili yenu, mnakwenda kumwaga kwenye jaa. Shaona. Siku ya pili mnafanya hivyo hivyo, na siku ya tatu mnafanya hivyo hivyo. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mtaanza kuona mambo yanaanza kubadilika kubadilika yenyewe, yanaanza kubadilika mazingira, zile nuksi ambazo zilikuwa zinaanza kuondoka moja hadi nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, fanya bidii, jiondolee nuksi hizo. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakung'arishia maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwekea sawa katika mazingira yako ya maisha yako. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.